Saa mathalan alqaumu alladhina kadhabu biayatina, mfano mbaya ni watu ambao wanazikadhibisha aya zetu. Wa anfusahum kanu yazlimun, na kitendo cha kukadhibisha maagizo yetu au aya zetu, huwa watu hao wanadhulumu nafsi zao wenyewe. Yani wewe kufuru utakavyokufuru, dhulumu utakavyodhulumu, humdhulumu Allah wala humdhuru, humharibii sifa zake, unajidhulumu mwenyewe. Kama unajua ndo hivyo, kama hujui ndo hivyo. Mfano mbaya ni watu wanaozikadhibisha aya zetu, na kwa kitendo hicho wakawa wamedhulumu nafsi zao. Wama dhalamu bitakdhibi, kwa kukadhibisha kwao hawajadhulumu chochote wala hawajamdhulumu yoyote, ila anfusahum, isipokuwa ni nafsi zao ndo wamezidhulumu. Ukisema unakufuru, humkomoi mtu anayekwambia au aliyekuelekeza, unajidhuru mwenyewe. Wama dhalamu bitakdhibi illa anfusahum, kwa kitendo chao cha kukadhibisha maagizo ya Mola Muumba hawakumdhulumu yoyote ila wamejidhulumu wenyewe. Fa inna wabalahu, kwa sababu hatima ya kukufuru kwao au kukadhibisha kwao, yataadaha, itarudi kwao wao wenyewe. We kufuru, starehe, dhulumu, fanya utakachofanya, unachokifanya ndo rasilimali yako unajiwekea mwenyewe. Kwa hiyo hichi ambacho leo unafanya, baada ya kuondoka hapa ndo unaenda kukutana nacho wewe mwenyewe, humdhuru mtu. Baadaye aya inayofuata Allah akasema, man yahdillahu fahuwa almuhtadi, aliyeongozwa na Allah basi huyo ndio aliyeongoka. Maana yake mtu yeyote duniani anayefanya mambo yake kwa utaratibu ulioelekezwa na Allah, huyu ndo kaongoka, huyu ndo kafanikiwa. Waman yadlil, anayejipotosha akakataa huo uongozi wa Allah, faulaika humul khasirun, au ni watu waliokula hasara. Credit yako ni umri uliopewa, na umepewa kwa malengo, ukaambiwa utumie vizuri. Unachokifanya ndani ya umri wako huu ndicho kitakachokwenda kupimwa kikuweke mahala gani kesho. Sasa ukiona wenzako wamefanikiwa wakenda Firdaus, walitumia muda huu huu ambao na wewe ulipewa. Wao waliutumia kwa faida, wakenda kwenye pepo ya Firdaus. Wewe unaambiwa umekula hasara kwa sababu alikokwenda yule na wewe uwezekano wa kwenda ulikuwepo, umeukataa mwenyewe. Kwa hiyo wewe umetumia umri wako kwa hasara. Kwa hiyo hukumkomoa mtu, umejikomoa mwenyewe. Allah ameleta aliyoyaleta kwa faida ya walioletewa. Wanaopenda kunufaika watumie haya kwa faida, manufaa yatarudi kwao wenyewe. Wale wanaoona hamna faida wakaacha, vile vile hawajamkomoa yoyote, hasara ya kupuuza kwao itarudi kwao wao wenyewe. Man yahdillahu fahuwa almuhtadi, yoyote aliyeongozwa na Allah, bimaana aliyekubali kufuata mwongozo wa Allah, kaishi kwa kufuata huo, fahuwa almuhtadi, huyu ndo kaongoka, anafanya sawa na anayoyafanya anayafanya kwa faida yake mwenyewe. Waman yadlil, na anayepotea, faulaika humul khasirun, hawa ndio watakaoondoka duniani na hasara. Muda wa kutosha wamepewa, afya, mali, vyote hivyo havikuwasaidia kupata njia ya kwenda janna. Man hadahu Allahu fahuwa saidun almuwaffaq. Man hadahu Allahu fahuwa saidun muwaffaq, yule aliyeongozwa na Allah, maana uongozi wa Allah upo, aliyeutaka na akautumia ndo kaongozwa na Allah. Sasa aliyeishi kwa kufata muongozo wa Allah, huyo ndiye aliyefanikiwa, kawafikishwa kupita njia itakayompeleka kwenye mafanikio.
Waman adallahu Allahu, na yule ambaye Allah kamuacha apotee. Njia ya uongofu ipo, lakini ndio keshaikataa. Ukiikataa Allah hakulazimishi kwa nguvu uifuate. Kwa hiyo aliyepotezwa na Allah ni kwamba kapotea mwenyewe, Allah akamuacha kwenye upotofu, hata hakumgusa, hakumshitua. Kwa hiyo aliyeachwa apotee na Allah, fahuwa alkhaib, huyo kaenda patupu. Alkhasir, kala hasara. Rasilimali kapewa hakuitumia vizuri, kala hasara. La mahala, no way, hakuna njia ya kuweza kupata mafanikio. Umekataa njia uliyoelekezwa, basi wewe pita yako, halafu uone kama utatokezea kule kunakotakiwa. Walgharadu, na makusudio, min alaya, makusudio ya aya hizi, bayanun, tunabainishiwa anna alhidayata walidlal, hakika ya uongofu na upotovu, biyadillahi, zimeshikiliwa na Allah. Yani yeye Allah ndiye judge, anajua huyu kapatia, kafata utaratibu sawasawa, anakupeleka mahala unakostahiki. Huyu kanikosea, hakufata utaratibu wa sawasawa. Sasa haya mambo yote Allah ndiye aliyeyamiliki. Kuongoka kwa mtu na kupotoka kwa Allah, yeye ndiye anaye define na ndiye ambaye atatoa maamuzi. Upotofu na uongofu unamilikiwa na Allah. Ndio maana tukaambiwa katika hadithi al-Qudsi al-Jalil, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam. Allah mwenyewe anasema, hadithi al-Qudsi huwa ni maneno ya Allah. Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ati'ni biqadri ma yamilu qalbuka ila dunya, jilazimishe kutii amri zangu kwa kiasi utakachoona moyo wako unakupendezesha dunia, urejeshe, ulazimishe ufate ninavyotaka mimi. Uko huru ndiyo sawa, una maamuzi yako sawa, lakini sio kila utakaloamua wewe linakubalika. Unatakiwa ujilazimishe kwenda kwenye yale uliyopangiwa. Ndio maana akasema hivyo Allah, ati'ni, binadamu nitii mimi, biqadri ma yamilu qalbuka ila dunia, kwa kiwango utakachoona moyo wako unakuelekeza kwenye dunia, kupenda dunia, udhibiti moyo wako uje kufuata taratibu zangu. Ndio ulilowekewa hapa ardhini. Wa illa, kama hutofanya hivyo, ukhriju mahabbati min qalbik, mimi nitaondoa mapenzi yangu moyoni mwako. Allah ndo anasema jilazimishe kufata nitakavyo, kadiri utakavyoona roho yako inakupendezesha dunia na anasa zake, ujitahidi, ujilazimishe, urudi ufate utaratibu wangu. Wa illa, na kama hutofanya hivyo, ukhriju mahabbati min qalbik, mimi nitaondoa mapenzi yangu moyoni mwako. Utakuwa hunipendi na mimi nitakuwa sikupendi, hatupendani. Nitakuacha ufanye utakavyo na mimi nitakuja kukuhukumu nitakavyotaka kwa mujibu wa ulivyonitendea. Ukitaka nikupende, fata taratibu zangu. Ukiacha taratibu zangu, sikupendi. Kama ambavyo na wewe hunipendi na mimi nitakuwa sikupendi vile vile. Kwa nini iwe hivyo? Ndiyo, fa inni, kwa sababu mimi la ajma'u hubbi wa hubba dunya fi qalbin wahidin abada, sichanganyi pamoja mimi mapenzi yangu mimi na mapenzi ya dunia nikayaweka ndani ya moyo mmoja. Yani moyo wako huo huo mmoja. Na kwenye Suratul Ahzab aya ya 4 Allah amesema ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, Allah hajamjaliapo mtu yoyote akamwekea nyoyo mbili kwenye kifua chake. Huyu moyo mmoja atumie kwa mambo ya dini na akhira yake, huu mmoja kwa mambo ya dunia yake. Hakuna mtu aliopewa mioyo miwili, moyo ni mmoja tu. Ukiuelekeza kwenye dunia, dini huondoka, haina pa kukaa. Ukiuelekeza kwenye dini, dunia huwa inakosa nafasi. Chagua moja tu. Ndivyo asema, wa illa Hukutaka kufata ninavyotaka, ukhriju mahabbati min qalbika, mimi nitaondoa mapenzi yangu moyoni mwako. Fa inni, kwa sababu mimi la ajmau, sijachanganya pamoja hubi wa hubba dunia, mapenzi ya kupendwa mimi na mapenzi ya kuipenda dunia, fi qalbin wahidin, sijaviwekako hivyo vitu viwili ndani ya moyo mmoja. Kama la yathbutu almau wannaru fi ina'in wahidin abada, kama ambavyo maji na moto haviwezi kukaa kwenye chombo kimoja. Kama ambavyo maji na moto haviwezi kukaa kwenye chombo kimoja vyote vikasurvive. Na mapenzi ya dunia na mapenzi ya akhera haimkiniki yakajikita kwenye moyo mmoja vyote vikasurvive. Kimoja kitamzidi mwenzake. Tia mkaa kwenye sufuria, uwashe moto, moto uwake, halafu useme ngoja nitie na maji kabisa nichemshe. Yale maji uyamimine mle mle kwenye sufuria yenye mkaa, utegemee moto uwake na maji yawemwe yapate moto. Formula ya wapi hiyo? Lazima kimoja kitazidi nguvu chengine. Kama umetia maji ya kunyunyiza nyunyiza, maji fasta yataevaporate, yatatoweka, moto utawale. Maji yakiwa mengi yameuzidi moto nguvu, moto utazimika, maji yatawale. Na dunia na dini ndo hivyo hivyo kwenye moyo wa binadamu. Moyo ulioshibishwa mapenzi ya dunia, dini huwa haina nafasi, inafukuzwa. Lakini moyo ukishibishwa dini, dunia huwa haina nafasi, inafukuzwa. Kwa hiyo ukiwa umeweka dini, unao uwezo mkubwa wa kuicontrol dunia yako, kwa maana unafanya vile ambavyo Allah anataka kwa mafanikio yako mwenyewe baadaye. Lakini ukiendekeza dunia kama walivyonayo watu wengine, dini unaifukuza moyoni mwako na unaondoka na hasara hapa katika dunia hii. Siku watu wakisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fulani katutoka, wanakupeleka na mambo yako, unaenda zako kufikia mahala ambapo umepatayarisha mwenyewe.